Wanaume wote, wanaume wote, nimeona comment wakisema niongeze sauti. Ni sawa, sauti nitaongeza. Ni venye sasa hizi vikao zetu tunazifanyia tu humuhumu, bado hatujajipanga venye nafaa kujipanga, kuwa na makamera, kuwa na nini, vitu kama hizo. Lakini chukueni hili la leo. Nataka kuthibitisha kwamba chenye huwa nawaambia ni kweli, na pia sio mimi naongea hivyo. Hata maandiko matakatifu katika Biblia inaongea hivyo. Tukisoma kitabu cha Mwanzo 2:18 mpaka 20, utaona venye Mwenyezi Mungu aliweza kumuumba binadamu, aliumba Adamu. Adamu alipomuumba, pindi kidogo tu akarudi akaumba wanyama. Na wale wanyama Adamu akaanza kuwaita majina, kuwapatia majina na akawapatia majina. Basi Mungu akaona pia katika hao wanyama wote amewaumba, basi hakuna mmoja amempendeza binadamu. Ndio akamlaza Adamu usingizini, akamtoa mfupa na akamuumbia mke, akamuumbia mwanamke ambao ni Eve. Sasa hapo tunaona wazi wazi kwamba sio ati tunaonea masingu mama, lakini unaona Adamu, Mwenyezi Mungu mwenyewe hakumpatia Adamu singu mama, na alikuwa na uwezo, si angemuumbia tu singu mama na ume kama mtoto ama amuumbe singu mama akiwa na mimba, ama amuumbe na aumbe kama mtoto kamoja, amwambie Adamu huyu ni bibi yako na ako na mtoto. Huyu mambo ya singu mama hata kibibilia kimaandiko ni marufuku. Nimesema Mwanzo 2:18 mpaka 21, utaona venye ilikuwa hapo mwanzo. Mungu hakumpatia Adamu singu mama, alimpatia Adamu Eve akiwa peke yake. Kwa hivyo tukisema ni marufuku na tunafaa tubadilishe na turegeshe kama mwanzo venye Mwenyezi Mungu alifanya, ni turegeshe hivyo. Saa hizi tuweke hili wazi, manake hata pia makanisani ili alisema kwa kanisa, manake kwa kanisa utaangalia utapata singu mama ni kama 90% na wale ndio wanatoa sadaka kwa wingi. Na sasa pale mambo yamebadilika siku hizi. Mwenye anatoa pesa hata kama anafanya makosa, mwenye anatoa sadaka hata kama anafanya makosa, haambiwi, akiambiwa atatoroka na sadaka itakuja nyingi. Kwa hivyo tunawaambia saa hizi kwa hizi vikao za huku nje sisi tunawaambia kwamba Mungu, mpango wa Mungu hukuwa mambo na singu mama. Singu mama ni mambo ya wanadamu. Huwezi ukapraise singu mama kanisani na yeye ako na wanaume watatu, wanaume wanne. Hiyo ni urongo kabisa. Na papasta, kama mngeongea hili kwa kanisa, naona tungepunguza hili. Tungesaidiana ile gurudumu, tungepunguza mambo ya usingu mama. Kwa hivyo hii tangu mwanzo. Na uwenze ukasoma hicho kifungu vizuri, useme kama hizi maneno yule Buda ametunga mwenyewe. Hapana, iko kabisa katika Biblia. Adamu aliumbiwa mwanamke, hakuumbiwa single mama. Yule mwanamke aliumbwa na Mwenyezi Mungu, hakuwa na watoto, alikuwa yeye mwenyewe. Na wakati ule nadhani hakukuwa na single mama, lakini kuanzia hapo sasa ndio mambo ikaanza sarakasi. Kwa hivyo turekebisheni. Tukiambia vijana tunawaambia ukweli, tunawaambia haki. Tunawaambia haki. Hii ni ya tangu mwanzo. Ni ya tangu mwanzo wa dunia.